Pili, napenda niseme tu kwamba leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuzungumzia masuala muhimu ya kujiandaa kukabiliana na magonjwa ya milipuko na haswa ugonjwa wa homa ya nyani pamoja na ugonjwa wa kipindupindu. Kwa upande wa ugonjwa wa homa ya nyani bado haujathibitishwa kuingia katika nchi yetu, ingawa sisi tuko pembezoni mwa nchi ambazo tayari zina huo ugonjwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuchukua tahadhari. Lakini kwa upande wa ugonjwa wa kipindupindu, ugonjwa uko kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini na hata sisi huko kwa majirani zetu hapo, kama mlivyosikia taarifa ambayo imesemwa na mmoja wa wajumbe hapa. Kwa ugonjwa wa kipindupindu upo kwa maeneo ya jirani, lakini na hata sisi hapa tuna mshukiwa tayari mmoja. Kwa hiyo kukutana hapa na kuweka mikakati ya kukabiliana na magonjwa haya ya mlipuko ni jambo la muhimu sana ambalo tumelifanya kwa siku ya leo. Na tukumbuke tu kwamba magonjwa haya ikiwemo ugonjwa huu wa kipindupindu, iwapo mgonjwa asipopata tiba kwa wakati, akapoteza maji mengi mwilini, basi mtu huyo ni rahisi kupata kifo. Kwa ndio maana tumekusanyika hapa, ili ni jambo la kiusalama katika wilaya yetu, na kila mmoja lazima atimize wajibu wake ili kukabiliana na hii changamoto. Tusiruhusu wananchi wetu kupata maradhi ambayo kwa kweli kama ugonjwa wa kipindupindu kwanza ni ugonjwa wa aibu, si mnajua eh? Yaani muda mwingine hata mtu anakufa kwa kuona aibu kwamba sasa nitaonekanaje mimi nimeugua kipindupindu. Kwa hiyo lazima tufanye kazi ya ziada kwenye jamii zetu. Lakini hata sisi viongozi, wananchi wetu wakiugua huu ugonjwa, hata sisi tunajisikia vibaya, hata sisi tunasikia aibu. Yaani unaona aibu kabisa kwamba kwenye wilaya yako kuna kipindupindu. Kwa hiyo nitoe rai kwenu kwamba jambo hili kila mmoja lazima atimize wajibu wake kuhakikisha wananchi wetu hawaugui haya maradhi, hilo la homa ya nyani, lakini pia na ugonjwa mwingine wa kipindupindu ambao kwa bahati mbaya sana huwa unaenea kwa kasi sana. Na sisi tuko mjini hapa ndo kuna mchangamano mkubwa sana wa watu wanatoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kupata huduma ama kwa ajili ya kufanya shughuli nyinginezo hapa mjini. Kwa hiyo mtaona kwamba sisi tuna kazi ya ziada ya kudhibiti kwanza usiingie, kwa sababu ukiingia hapa mwingiliano wetu ulivyo mkubwa, utakuta hata viongozi wataumwa huko kwa sababu ya mwingiliano wetu ulivyo mkubwa hapa mjini. Lakini maradhi haya yote yanaleta changamoto kwenye jamii yetu. Uchumi unaathirika kwa sababu ya kutumia gharama kubwa kuwatibu wanaokuwa wameathirika. Yaani hata shughuli nyingine tutaacha ili tupambane na haya maradhi. Lakini shida nyingine ni hiyo ugonjwa kusambaa kwa haraka, ambapo ukishasambaa kwa haraka kazi inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa maelekezo yafuatayo. La kwanza, kuendelea kutoa elimu kwa makundi mbalimbali kuhusu magonjwa ya milipuko pamoja na kutoa namna ya kukabiliana nazo pamoja na kufanya hamasa ya usafi. Nimeona hapa mmezungumza, mnatoa taarifa kwenye vyombo vya habari, mkazungumza na redio, lakini hapa tuna redio tatu. Ni vizuri hizo redio zote zikatumika tatu. Lakini kuna maofisini, kuna mbao za matangazo. Mbao hizo zitumike. Ni imani yangu hamtakuja kusema hapo kuna swala la kibajeti kutoa matangazo kwenye mbao huko za matangazo kwenye maofisi. Kwa matangazo yafike huko, yaeleze hatua zote, dalili ni zipi, mtu akiziona achukue hatua gani, masuala yote yaelezwe kwenye mbao za matangazo. Lakini hapa tuna stendi yetu kubwa ya Mizengo Pinda iko hapa.
Kwa na hii stendi nayo itumike ule muda wa matangazo asubuhi, tuwakumbushe wananchi wetu kuchukua tahadhari za haya maradhi. Lakini lingine kwa mamlaka za maji, MUWASA, RUWASA, hapa taarifa zote zimewagusa kwamba shida kubwa inakuwa ni maji. Kwa hiyo lazima muhakikishe maji yanapatikana muda wote. Itakapotokea changamoto, mshughulikie changamoto ya maji kwa haraka na muwe tayari. Kama itatokea sehemu inahitaji kupata huduma ya maji, muwe tayari kuhakikisha huduma ya maji inafika huko. Lakini pale mwishoni, kabla sijasimama, niliwasimamisha makundi yote, watu wa mazingira, watu wa maji na wengine najua wanatoka halmashauri. Lengo letu hapa tunataka muone kwamba mna kazi ya kufanya kwa pamoja, na hii mlosema tunatarajia, tunatarajia, mwisho ni hapa. Sasa hivi tunatakiwa kuambia mmefanya nini, hasa watu wa mazingira, kwa sababu wote mmesema tunatarajia, tunatarajia, hakuna aliyesema tumeshafanya 1, 2, 3 mpaka sasa hivi. Hii kazi tusiwachie watu wa afya peke yao. Mnasema mnaenda kutoa vidonge vya maji, nendeni na watu wa maji, wao wanajua na kiwango kinachotakiwa. Mnapita kwenye masoko, sijui mnapita wapi, nendeni na watu wa mazingira. Kwa hiyo ni imani yangu huwa kuna kwaga na katimu fulani hivi ambao kanatengenezwa kanawajumuisha pamoja. Sasa hiyo timu ifanye kazi inayotakiwa, mjumuike wote kwa pamoja, na niwe napata taarifa. Mkuu wa wilaya au anapata taarifa ama ofisi ya mkuu wa wilaya kila baada ya masaa 12, nini kimefanyika, nini kimetokea, mmechukua hatua gani, kila baada ya masaa 12. Lakini lingine kwa wakurugenzi kuhakikisha uondoshaji wa taka kwa wakati na usafi wa mazingira kwa ujumla wake. Sasa manispaa hapa mna kazi ya kufanya. Taka bado zipo nyingi. Taka zile za makaranga, sijui mnasubiri karanga zije awamu ya pili ndo mzitoe zote, zimejaa pale. Kwa hiyo na sio manispaa, hata Nsimbo mna maeneo ya masoko na maeneo mengineyo, taka ziondoshwe kwa wakati. Lakini jambo lingine, waganga wakuu wa halmashauri kuhakikisha mnaimarisha mifumo ya ufuatiliaji na taarifa za wagonjwa ili kubaini mapema visa vya kipindupindu na homa ya nyani na kuchukua hatua kwa haraka. Jambo lingine, kurudisha ama kuisha ile mifumo ya maji tiririka. Kuanzia sasa, ofisi, taasisi zote za serikali, maeneo yenye mikusanyiko ya watu, kwenye masoko, stendi na maeneo mengine yote ambako kuna watu, kuwe na maji tiririka ya kunawa mikono. Na tutafanya ukaguzi na timu ile niliyosema mnatakiwa kuwepo, ile timu ile. Kuanzia saa 12 ya leo nitataka nipate taarifa mmetembelea wapi na hii swala la maji tiririka la kunawa mikono likoje, pamoja na kwenye maofisi huko na maeneo yote. Nimezungumza na mengine mjini, tuna stesheni hapa. Msimwachie mtu anaitwa station master peke yake, lazima mfike mkaone kama hicho kitu kinafanyika. Kwa kweli hata huko leo nipate taarifa huko station, so tunajua kuna mwingiliano pia wa watu sana. Lingine ni kuhakikisha hizo centers za kupokelea washukiwa zinakuwa na huduma zote zinazotakiwa za awali na huduma zote za kumfanya mshukiwa mgonjwa anapofika pale apate huduma inayostahiki na aweze kurejea kwenye afya yake. Kuna masuala ya madawa yamezungumzwa, dawa ziwepo za kutosha kwenye hizo centers ambazo mmeziainisha wenyewe. Na kwa manispaa tumeambiwa kuna hospitali Pamoja na kituo cha afya Nsimulwa na Nsimbo ni hospitali ya wilaya kwenye wodi ya wanaume ambayo imejitenga peke yake. Mkiona kuna haja ya kuongeza mfanye hivyo, lakini tupate taarifa kama kuna haja ya kuongeza eneo lingine. Jambo lingine, CHMT ambalo ndio mna jukumu kubwa, mna kazi kubwa ya kufanya. Sasa msipokelee taarifa ofisini, mfike site mkafanya ukaguzi. Mmesema huku mnafanya ukaguzi, muhakikishe mnafikia maeneo yenu yote ya kufanya ukaguzi, zahanati, vituo vya afya, mfike mkaone na wenzenu kule wanafanya nini, na kama kuna jambo la kuwasaidia basi mtoe usaidizi wa haraka. Jambo lingine, pamoja na kuhakikisha jamii zetu zinakuwa na vyoo, ili watendaji wa kata mko huko, lazima kila mwananchi awe na choo katika wilaya yetu ya Mpanda. Kwa hiyo watendaji, muhakikishe jamii zilizoko huko kila mmoja ana choo. Jambo lingine ni kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, na kama kuna haja ya kufanya mikusanyiko basi tahadhari zote muhimu zichukuliwe, ikiwemo hizo ambazo nishazisema, kutumia maji tiririka, vitakasa mikono na vingine kama hivyo, ili kuendelea kuchukua tahadhari. Lakini pia ukaguzi wa maeneo yote yanayotoa huduma, msiishie kwenye babalishe na mamalishe, kuna mabucha. Maeneo yote yanayotoa huduma za vyakula muyafikie na kuyakagua kuona kama yanakidhi vigezo, kama kuna vya kushauriwa washauriwe. Jambo lingine, kuyafikia makundi yote muhimu kwenye jamii zetu. Na mimi nitumie nafasi hii kuwaomba viongozi wetu wa dini. Nimefurahi pia kuwaona wako hapa, kuna baba paroko hapa na viongozi wetu wa upande wa Uislamu. Niwaombe sana viongozi wetu wa dini, tunajua mna